Bana blaza, mimi ndo kama vile nilivyokuambia kwenye simu kabisa kwamba nitakuja huku, ila ujaji wangu sijaja kuchelewa.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kidogo pale mjini kuna changamoto ambayo nimepata leo. Kuna mtoto fulani hivi bana, nimetokea kumpenda, na sio tu nimempenda, nataka awe mke wangu, awe ila mtoto mimi kila ninavyofuatilia ananichomolea kindaki ndaki. Kwa blaza, mimi nimetoka kule nimerudi hapa, naomba tu nifanyie mazingira kama inawezekana, kwa kutumia vile vitu ambavyo faza akakuachia. Maana si unajua mimi kidogo sina ukaribu na hivyo mikoba yote na wewe, ila mimi brother naamini inawezekana. Inawezekana.
Dogo. Mbona jambo dogo sana.
Naamini.
Jambo dogo sana. Sana. Kwa mdogo wangu unahitaji kuwa na mwanamke.
Yaani yule ukinifanyia mazingira brother, mambo yakakaa safi.
Yeah.
Ah. Brother, yule mimi anakawa shemeji yako. Huyo mtoto mwenyewe umemuona? Mtoto sio mtoto kwamba ile nini nginga, mtoto kweli.
Yeah. Okay, fine, tuachane. Amesema jina lake ni nani?
Ah, anaitwa Sofia Dula.
Sofia Dula. Wow. So, ndugu wangu. Basi ile jambo limeisha, ngoja basi mdogo wangu. Sofia Dula. Sofia Dula. Sofia Dula. Ndio.
Ni yeye huyu, ni yeye.
Limeisha.
Ah, mjomba wewe noma eh.
Jambo dogo sana. Tulia.
Asante.
Jambo dogo sana mdogo wangu. Ndio kakako. Kwa mimi sitokaa nikaangalia mdogo wangu jinsi gani unapata tabu. Kila kitu niachie mimi. Ukienda mjini unakamata unaona.
Brother.
Yeah.
Blessing.
Kabisa.
Nakubali. Fanya hivi sasa brother.
Yeah.
Umesikia? Unapofanya hivyo, hii utazuia ya maji.
Yeah. Ah, mdogo wangu. Unakuja kuniona.
Fanya hivyo brother.
Siku limeisha.
Eh, hivyo sema kwamba sija
Wewe ukienda mjini pale unachukua tu unaweka ndani. Kila kitu kimeisha.
au sio? Lidi.
Au vipi?
Kama ni hivyo ile, ngoja mimi nijichenge.
Saluti mdogo wangu. Yeah, pamoja.
Nitakucheki brother.
Haina noma.